Karibuni kwenye mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere. Mimi hapa nimeongozana na katibu mkuu wa wizara Injinia Mramba, naibu katibu mkuu Bwana Mahimbali, mkurugenzi wa TANESCO ndugu Maharage Chande, kamishna wa umeme na nishati jadidifu wizarani Mhandisi Luoga. Wako pia viongozi mbalimbali kutoka TANESCO, kutoka kwenye mradi huu na kutoka wizarani, pamoja na taasisi nyingine za serikali. Tumekuja hapa leo hapa Rufiji kwenye mradi huu kuwatangazia rasmi kwamba hatimaye hatua kubwa na muhimu sana katika utekelezaji wa mradi huu imefikiwa. Na hatua hiyo ni ya kuanza kujaza maji kwenye bwawa. Kwa ujumla hadi leo mradi huu umefikia jumla ya asilimia 78 ya utekelezaji wake. Ni kasi kubwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Lakini kama unafahamu mradi huu una maisha, unaita life cycle, na katika maisha yake kuna milestones, kuna vituo, kuna alama ambazo tunafikia kila wakati ambazo ni muhimu. Tumeweza kujenga tuta, tumeweza kujenga barabara, tumemaliza kujenga nyumba za wafanyakazi. Kwa hiyo kuna mafanikio katika kipindi vyote. Sasa hivi tumefikia kwenye mafanikio makubwa kuliko yote tangu tuanze ujenzi wa mradi huu, na yenyewe ni kujaza maji kwenye bwawa. Sasa kama mnafahamu, wakati mradi huu unaanza kujengwa, ili ujenge tuta, kwa sababu tuta limejengwa katikati ya mto, lazima yale maji uyachepushe kwa njia nyingine ili yaendelee mbele, ili yakupe nafasi ya sehemu kavu ya kujenga tuta. Kwa hiyo kazi ya kujenga hilo handaki la kuchepusha mto ilifanyika miaka mingapi? Mitatu iliyopita. Mitatu. Na lile handaki lina urefu wa mita 700, viwanja 7 vya mpira. Ndio tulijenga mto mpya, handaki diversion wanaita. Na gharama iliyotumika ni takriban shilingi bilioni 235 kujenga tu handaki la kuchepusha mto. Kwa hiyo likatupa nafasi lile handaki kujenga tuta kubwa ambao mnaliona. Sasa tuta hilo limekamilika, limefika angalau kiwango cha urefu unaoturuhusu kuanza kujaza maji. Lakini maendeleo ya mradi pia yamefika mahala ambapo lazima tuanze kujaza maji, na mageti yale ya kushusha kwa ajili ya kuziba mchepusho yamewasili na yamefungwa, kwa sababu ndio zilikuwa hatua tatu muhimu kabla ya hatua ya leo. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa na fahari kubwa kuwatangazia kwamba tumefikia hatua hiyo. Sasa kutokana na umuhimu wa hatua hiyo, kutokana na ukubwa wa mradi huu na umuhimu wa mradi huu kitaifa, ishara ya mradi huu kwa malengo yetu, ndoto zetu za maendeleo, hatua hii sasa ya kuanza kujaza maji kwenye bwawa itazinduliwa na itashuhudiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tarehe 22 mwezi huu Disemba mwaka 2022, siku ya Alhamis. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuja kwenye eneo la mradi na atabonyeza kitufe ambacho kitashusha geti la kuziba handaki lililokuwa linachepusha maji. Kwa tukio hilo sasa rasmi sasa maji yataanza kuja kwenye bwawa. Ifahamike kwamba kwa uhandisi wa bwawa hili sio kwamba tumezuia maji yasiendelee kutiririka kwenye mto Rufiji, ni kwamba katika tuta lenyewe kuna matundu ambayo Vipenyo vyake na ukubwa wake na idadi yake vimezingatiwa kitaalam kuendelea kutoa maji kwa ajili ya huduma za kiikolojia kwenye watu na mazingira ya chini ya mto. Kwa hiyo tutaanza kujaza maji, lakini ruhusa ya maji kuendelea kutoa huduma za kiikolojia na kutumika kwa watu wengine itakuwepo kutokana na design ya mradi. Sasa shughuli hiyo itahudhuriwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia na viongozi wengine mbalimbali. Ikiwemo bunge litawakilishwa na Mheshimiwa Spika, karibu nusu ya baraza la mawaziri, nusu ya makatibu wakuu, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wakuu wa mikoa katika maeneo ya bonde la mto Rufiji na wakuu wa wilaya na wananchi katika eneo hili. Tunatarajia shughuli itakuwa na wananchi takriban, wahudhuriaji takriban 2000, lakini kubwa zaidi ni kwamba serikali ya Misri, ambapo ndipo wanatoka wakandarasi wetu, imetuma ujumbe utakaoongozwa na waziri wa mambo ya nje pamoja na mawaziri wengine watatu pamoja na viongozi wengine wa serikali, ujumbe unaotarajiwa kuwa na watu takriban 300 watakuja kutoka nchi ya Misri pamoja na vyombo vya habari vya nchi hiyo. Tunatarajia tukio hili litatangazwa moja kwa moja na vyombo vya habari ili Watanzania wote washuhudie maendeleo yaliyofikiwa na hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mradi huu. Madhumuni ya mradi huu yanafahamika, yameelezwa muda mrefu. Sisi tunao faraja kwamba mjadala ambao umekuwa unaendelea kuhusu dhamira ya serikali kukamilisha mradi huu angalau utaondoka sasa kwa sisi kufikia hatua hii, kwa sababu hatua hii ndio ushahidi tosha kwamba serikali, rais, sisi wizarani na TANESCO tumekuwa tunafanya kazi ya kuendesha kusukuma mradi huu kwa nguvu, maarifa, juhudi, wakati wote, usiku, mchana, weekend, siku za kawaida. Kwa hiyo ni pahala tulipofikia ni pahala pa kujivunia sana. Sasa mradi huu mara nyingi unaonekana kama ni mradi wa kuzalisha umeme, lakini ndani ya serikali mradi huu ni mpana zaidi. Huu ni mradi pia wa kilimo vile vile, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ya mto Rufiji miaka yote, kwa sababu ni moja ya mito inayotiririsha maji mengi, kumekuwa na mafuriko. Kwa hiyo kilimo kule upande wa chini ya mto kwenye delta kimekuwa hakitabiriki. Unaweza ukalima mpunga wako, ukalima mahindi yako yote, baadaye yakawa chini ya maji. Kuna kipindi maji yanakuja mengi, delta nzima inafurika ile. Na kwa siku zote moja ya maeneo ambayo yamekuwa na mafuriko sana ni upande wa chini wa mto Rufiji. Mradi huu ni mradi wa kuzalisha umeme, lakini ni mradi wa udhibiti wa mafuriko pia. Kwa sababu kwa sasa tutakuwa na uwezo wa kuachia au kutabiri kiwango cha maji kinachoenda kwa upande wa delta. Hilo si jambo dogo, kwa sababu kwa miaka yote tangu dunia iumbwe tumekuwa hatuna uwezo wa kudhibiti kiwango cha maji kinachoenda kule. Unapodhibiti kiwango cha maji, manake una uwezo wa kutengeneza utaratibu wa matumizi ya maji hayo kwenye kilimo, hasa cha miwa, kilimo cha mchikichi na mazao mengine yanayotumia maji na maeneo chepe chepe. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba baada ya bwawa hili kukamilika, zile ekari 400,000 zilizopo chini zitawekwa katika matumizi ya kilimo na uzalishaji wa mazao ya biashara. Mradi huu pia ni mradi wa, ukiondoa wa kilimo, ni mradi pia wa utalii, kwamba mradi huu unajengwa katika hifadhi ya taifa ya Julius Nyerere. Ni hifadhi mpya, na moja ya sifa ya hifadhi hii ni mto huu Rufiji unaokatisha katikati ya hifadhi. Lakini sasa tunatengeneza ziwa, kwa sababu kwa kweli hili si bwawa, ni ziwa, kwa sababu umbali kutoka mwanzo mpaka mwisho ni sawa na umbali wa kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze. Kwa huwezi kuliita bwawa, ni ziwa. Na litakuwa kubwa La kilomita za mraba 916, sio? Na Dar es Salaam ni kama kilomita 1000 na kitu. Kisiwa cha Pemba ni kilomita za mraba 988. Kwa hiyo ni eneo kubwa na litabadilisha sura na taswira ya hifadhi hii. Itakuwa ni kivutio kipya. Kutakuwa na shughuli za utalii wa ndani ya maji na kando kando ya maji. Thamani ya hifadhi hii itaongezeka, wageni wataongezeka. Kwa hiyo ni mradi wa utalii pia, ni mradi wa umeme, mradi wa kilimo, mradi wa utalii. Huu ni mradi wa uvuvi, kwa sababu ziwa la size ya kisiwa cha Pemba ni kubwa. Una uwezo wa kufuga samaki wa aina mbalimbali, na kwa sababu eneo hili lipo kwenye hifadhi, hata ufugaji wa samaki huo utakuwa una udhibiti bora zaidi, kwa sababu kuna usimamizi. Tunaweza tukauza samaki hata nje ya nchi kutokea kwenye ziwa hili. Kwa hiyo ni mradi wa uvuvi pia. Huu ni mradi wa miundombinu na usafirishaji. Mnafahamu kwamba njia pekee ya kwenda kusini, kuvuka mto Rufiji kwenda mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara ni daraja la Mkapa. Mradi huu sasa ulitulazimisha tujenge daraja jingine ili kuleta vifaa vya ujenzi upande wa pili, na hilo limekuwa daraja la pili la mto Rufiji. Na uzuri sasa kwa watu wa Lindi na Mtwara wanaweza kwenda Dodoma, Iringa, Arusha na kwingineko bila kupitia Dar es Salaam. Wanakatisha Utete hapa, wanatopita hapa kwenye daraja hili, wanatokea Chalinze. Huu ni mradi wa miundombinu pia na usafirishaji. Huu ni mradi wa huduma ya maji pia. Mnafahamu jiji la Dar es Salaam limekuwa na changamoto ya maji miaka yote, na tumekuwa tunategemea mto Ruvu, lakini wote ni mashahidi jinsi gani mto Ruvu umefikia kikomo. Na Dar es Salaam inakuwa sana na inahitaji maji ya kutosha. Tumejenga bwawa, serikali imefanya jitihada kujenga bwawa la Kidunda, lakini ile ni jawabu la muda wa kati. Bado jawabu la muda mrefu la miaka 50 la maji ya Dar es Salaam lilikuwa halijapatikana. Kwa kujenga bwawa hili, huko nyuma kumekuwa na mawazo kwamba mto Rufiji utatumika sasa kwa ajili ya kupeleka maji Dar es Salaam, lakini namna ya kujenga intake ilikuwa ngumu kwa sababu ya mafuriko na kutotabirika kwa flow ya maji kwa upande wa chini. Unaweza ukajenga intake alafu mwaka unaofuatia yote ikawa chini ya maji. Sasa kwa sababu ya bwawa hili sasa una uwezo wa kujenga intake labda pale Mloka ambayo itachukua maji ya kutosha kutoka Rufiji na kuyapeleka Dar es Salaam, kuyapeleka Morogoro, kuyapeleka maeneo ya mkoa wa Tanga, Handeni na kwingineko ambapo kuna ukavu. Kwa ni mradi wa huduma ya maji na ni maji mengi ambayo yanaweza kusaidia jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea nikataja faida nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo huu ni mradi wa kitaifa wenye manufaa zaidi ya kuzalisha nishati. Kwa hiyo ni mradi ambao unastahili walau sehemu ya bwawa. Hadhi yake ni hadhi ya Mheshimiwa Rais kuja kuzindua. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana kwamba Mheshimiwa Rais amekubali, ameamua kuja na ametupa heshima kubwa, ameupa mradi huu heshima inayostahili. Na kwa hiyo nimalize kwa kusema kwamba kazi nzuri sana imefanyika kwa wasimamizi wa mradi tangu mwanzo mpaka sasa. Bado imebakia asilimia 22, lakini hizo 22 ni kidogo, lakini ni nyeti kwa sababu zinahusisha usimikaji wa mitambo sasa yenyewe ya kuzalisha umeme.
Inakadiriwa kwamba misimu miwili ya mvua itaweza kufanya bwawa hili lijae. Kwa hiyo tunavyoanza kujaza sasa hivi maji, sasa hivi ni mwezi wa 12, kuna mvua hizi ndogo za vuli, lakini tunategemea mvua za masika za Machi zitakuwa msimu wa kwanza.
Alafu tutapata tena vuli kidogo mwisho wa mwaka ujao. Alafu Machi 24 tunategemea itakuwa masika ya pili kubwa. Kwa hiyo masika mbili zikiwa nzuri, basi bwawa litaweza kujaa katika hesabu zake.